Harmonize ameweka picha hizi ambazo zinamuonyesha hapa akiwa na viongozi wa BASATA, lakini pia yuko na meneja wake Mchopa, na kuandika kwamba shukrani sana Baraza la Sanaa BASATA, kwa hakika tumezungumza mengi yenye tija kubwa kwa maslahi ya taifa. Kama vijana tunaahidi kutekeleza. So sijui ni vitu gani ambavyo wamezungumza hapa, lakini kwa story ambazo tunafahamu zilikuwepo kwa hivi karibuni ni kuhusiana na vijana wake wale ama wasanii wake Killy, Cheed pamoja na Angela kudaiwa kwamba wameondolewa. Of course iliwekwa wazi hiyo na ikadaiwa kwamba wamekwenda BASATA kule kwa ajili ya kushtaki. Sasa pengine ndo vitu ambavyo wamekwenda kuvizungumza au la, kwa sababu ilikuwa inaelezwa Harmonize alishindwa kufika katika vikao vyote ambavyo BASATA walipanga wakutane, na hizo ndo taarifa za mwisho ambazo zilikuwepo. So sifahamu kama alikwenda tena hapo katikati, hii imekuwa ni mara ya pili au ndo huu muda ameutumia kwenda na kumaliza haya yote ambayo yalikuwa yamepelekwa huko kama malalamiko na wasanii wake. Sasa ameweka picha hizi kwenye peji yake akieleza kwamba wamezungumza mengi yenye maslahi mapana ya taifa, na wao kama yeye kama msanii lakini pia uongozi wake wanaahidi kuyatekeleza. Anyway, labda tuseme kwamba wameshamalizana pengine kutokana na yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea, au vinginevyo inaweza kuwa ni mambo mengine tu ambayo yanahusu muziki na sanaa kiujumla, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbusha kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.